Bwana, kama ambavyo tunafahamu kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuna jambo ambalo linaenda kufanyika, hasa ni kuhusiana na swala zima la Damaro. Sasa huyu ni mhasibu wa Simba yuko hapa lakini hapa tuko na mwanasheria wa klabu ya Simba Hosea Chamba, tuko naye hapa na anaelekea sasa kwenye tukio lenyewe na muda huu ndipo ambapo naenda kupata mbivu na mbichi kuhusiana na Damaro. Nini ambacho kitaenda kutokea? Waandishi wa habari shafika hapa tayari, lakini Hosea Chamba yuko hapa na anaelekea kwenye tukio zima hilo, na Hosea Chamba huyo hapo anaingia.
Bwana, umemsikia Hosea Chamba huyo?
Yes. Bwana ni mwanasheria wa klabu ya Simba tayari ameshaingia hapa. Tunachosubiri ni kwa upande wa Yanga ambao hawakuwepo na bado hawajafika, na kikubwa ni kuendelea kuwasubiria ni wakati gani ambao watafika, basi tutaendelea kukwambia. Lakini kwa upande wa Simba wao wameshafika hapa TFF. Hapa ni TFF kama unavyoona mazingira, na tayari Hosea Chamba kashaingia kwenye ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na leo ndipo ambapo kamati itaenda kuketi na kuona nini ambacho kitaenda kutokea kwenye tukio hilo. Pengine ili gari inawezekana likahusisha watu wa Yanga, labda tuwe tukapata yale ambayo inaweza kaja kutokea hapa, lakini kikubwa tuko kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kufahamu yote ambayo yatakuja kutokea hapa na vitu kama hivyo. Yes bwana, bado tuko kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana uendelee kufahamu, na hili ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Ehe, na hapa ni makao makuu ya TFF. Pengine ni kuonyeshe ndani uweze kuona, na hili ndo eneo kabisa la TFF. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi. Mwanasheria wa klabu ya Simba kashazama ndani, tunasubiria upande wa klabu ya Yanga, nini ambacho kitatokea. Endelea kuwa nasi kupitia Like Media. Ciao.